Right. Kanisa, habari za jioni. Karibuni tena kwenye mikutano ya jioni ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uhai. Tuko duniani, tunakuwa kanisani. Neema ya Mwenyezi Mungu tu. Kuna wengi wakitamani kuwepo lakini imeshindikana kwao. Si kwamba ni wenye dhambi kuliko sisi, labda sisi ni wenye dhambi zaidi, tumepewa nafasi zaidi. Au wenzetu kikombe kilijaa, we don't know. Sasa kuna neno linasumbuka sana mimi, nasumbuka sana, ambayo mara nyingi washiriki wanakuja na statement. Inakuwa ni statement, washiriki wanakuja na statement akisema kwamba ninyi viongozi na hasa wachungaji, tushangaza kwamba ninyi wachungaji mnatuchanganya. Nimesikia mara nyingi sana hiyo, wachungaji mnatuchanganya, mnatuchanganya. Sidhani kwamba kuna mchungaji anayochanganya waumini, ila waumini wenyewe wanajichanganya wenyewe. Kwani wewe ulipoamini ulimwamini mchungaji? Ulibatizwa kwa jina la mchungaji? Ulibatizwa kwa jina la mzee wa kanisa? Kwamba mchungaji akasema kwamba leo wewe Alphonse Mafuru, kwa kuwa umemwamini Mwasomola na mzee wa kanisa na mshemasi mkuu, ninakubatiza kwa jina la Mwasomola na la mzee wa kanisa na la shemasi. Ule ndio ilikuwa hivyo. Nataka niwaletee changamoto ya kwamba ulibatizwa kwa jina la nani? Mimi ni afadhali mngekuja sasa kwamba Yesu ananichanganya. Hapo ningekuelewa. Ningekuelewa sasa Roho Mtakatifu ananichanganya. Hapo ningekuelewa. Maana ndio ulibatizwa kwao. Hukubatizwa kwa jina la wachungaji au kiongozi wa kanisa, hukubatizwa kwa jina hilo hata siku moja. Na kama Bwana isivyo, na kutangazieni leo sasa ujue, kama Bwana aliumba mbingu na nchi aisivyo, wachungaji hawatakuwa kitu kimoja mpaka mwisho wa dunia, watatofautiana. Kwa sababu kuna wachungaji wanatumikia ibilisi na wanamtumikia Mungu. Kwa hiyo hawezi kupatana. Wachungaji katika kanisa la Sabato, katika kanisa la Sabato wachungaji wanatumikia ibilisi wamo, na wanatumikia Mungu wamo. Sasa ni mgongano sasa. Sasa wewe pona yako ni nini? Imeandikwa, ndio pona yako hiyo. Basi ndio pona yako hiyo. Mchungaji akija na kitu ambacho unaona kiko kinyume na neno la Mungu, kwamba huyo ni mtumishi wa ibilisi, ametumwa na ibilisi, ni chombo kiteule cha ibilisi. I'm so open. Siku zangu za kuishi duniani zimekwisha. Sinazo siku mimi sasa hivi hapa. Sitegemei kuishi miaka 50 mbele. Ya nini? Kwa ajili ya nini hasa? Sasa nataka kwa ninyi ambao mna muda mrefu wa kuishi dunia hapa, sasa kwamba mtu yoyote, kwamba ni mchungaji, ni mzee wa kanisa, ni shemasi, mshiriki mwenzako, amekuja na neno ambalo unajua wazi kwamba ni kinyume cha maandiko matakatifu, jua kwamba huyo ni mjumbe wa ibilisi. Haijalishi kutoka wapi, ni chombo kiteule katika mikono ya ibilisi. Na mna mazoea, mtu akitoka ofisini, kwa field, kwa conference, kwa union, kwa division general conference, akileta ujinga wake hapa, anasema amina. Na mnajua kwamba huu ni ujinga. Wajinga wako maofisini wetu pia wamo, wamo sana, wengi. Wengi sana. Na anazungumza kwa nguvu kwa sababu ya kwamba online wananisikia huko. And they can't do anything against me. Kwa sababu mimi natembea na Mungu basi. Leo nakwambieni tunaangalia imeandikwa. Katika gombo la chuo imeandikwa. Na nawahakikishieni, nimefanya kazi ya uchungaji miaka 42 keshi. Hakuna yoyote aliyemsumbua Kwamba ni mchungaji mwenzangu, kwamba ni mshiriki, ni nani, kusema kwamba sasa unafanyaje, hakuna, na hawanisogelei. Sina hata nyinyi mnajua nimekaa kishari shari, si mnajua hivi? Mimi nipo kishari masaa yote. Ikija kwenye mambo ya kulima miwa, si kupanda maharage, hayo haina neno, lakini kule ilikoandikwa nitakushughulikia. Huwezi mimi kunipotosha kwenye njia ya Bwana aliyoiweka Mungu kabisa, imenyoka hivi, wewe unaletea hadithi zako za kipumbavu. Ase. Leo ni imeandikwa. Na nataka kuwaambieni hivi, hata mbinguni malaika walifika mahali walikuwa hawako pamoja. Ibilisi hakuipenda sheria ya Mungu, ile sheria ya upendo hakuipenda kabisa, na akaambukiza roho hiyo ya uasi kwa malaika wengine, na anao hapa duniani hapa. Anangojea sasa hivi tu moto wa achome moto Ibilisi hapa. Anao hapa. Sasa wewe unataka kwamba wachungaji wote, wazee wote wa makanisa, mashemasi wote, viongozi wote wawe uniform? Ni wanafunzi wa shule hao. Wanafunzi wa shule ndio wanalazimisha kila mtu afanye nini? Avae uniform. Hawa ni wafanyakazi tu ndani ya kanisa, wanaweza kuamua kulifuata neno la Mungu au kufuata ushenzi. It's their choice. Mnaosikiza kwa online, siku nyingine msije kuniambia mchungaji, wachungaji mnatuchanganya. Usiniambie. Kwa sababu nimekutamkia wazi kwamba kuna wachungaji ambao kazi yao wanamtumikia ibilisi ndani ya kanisa. Na kuna wachungaji ambao wanamtumikia Mungu wa mbinguni ndani ya kanisa. Wazee wa kanisa ambao kazi yao ni kutumikia ibilisi moja kwa moja ndani ya kanisa la Magomeni. Na kuna wazee wa kanisa ambao ni kazi yao kumtumikia Mungu wa mbinguni ndani ya kanisa la Magomeni. Na kuna washiriki waumini ndani ya kanisa ambao kazi yao ni kutumikia ibilisi. Na siku zote wao ndio chanzo cha vurugu na machafuko. Hawataki utaratibu, hawataki neno la Mungu, kwa sababu ni vyombo viteule vya ibilisi. Na vipo hapa. Ninyi mnavifahamu, vingine mnavifahamu kutoka kwa mbali kwamba kile chombo cha ibilisi kile. Navijua. Wanafunzi wa Yesu Kristo mwenyewe hawakuwa kitu kimoja. Always they were fighting for positions. Mimi ndio mkubwa, ndio mkubwa. Yakafika mahali fulani yakaongoka. Lakini likabakia limoja. Yuda Iskariot. Yuda Iskariot sifa yake kuu baada ya kupenda madaraka lilikuwa jizi. Jizi la kutupwa. Lakini yuko miongoni mwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Wengine wangetamani kwamba sasa Yesu si alimjua tabia yake kama ni mwizi, mbona asimuue au afanye chochote kile dhidi yake? Aliliacha tu. Wacha magugu na ngano viko pamoja. Hata leo ndani ya kanisa majizi yamo na yatakwemo mpaka siku ya mwisho. Hamuelewi ninyi. Nasema hivi, ndani ya kanisa majizi yatakuwepo. Nikisema ndani ya kanisa hili sio ile ya Magomeni. Worldwide, worldwide. Amerika ya Kusini majizi yameiba. Kwenye ofisi ya division yameiba. Yamekamatwa. Yatakuwepo. Mayuda Iskariot wamo na wataenda kuwemo. Wamo. Na hayapendi yaitwe majizi. Yosema ni watu wa Mungu. Huyu ndio Mwasomola, ndio mchungaji wetu, baba mchungaji. Sema baba mwizi. Nasema vitu ambavyo na hakika, usipige nasema hewani mimi, sisemi hewani. Ukiona kimetoka mdomoni nina hakika nacho. Havitoki bure. Havitoki bure. Nenda kasome the Acts of the Apostles. Acts of the Apostles kuna chapter imeandikwa Transformed by Grace. Utakuwa na shida na kanisa hili. Transformed by Grace, Acts of the Apostles. Kaisome hiyo. Utakuwa na shida.
Utapambana wokovu wako mpaka Yesu hapo mara ya pili. IMEANDIKWA. IMEANDIKWA. Huwa napenda sana kusikiza taarifa mimi. Taarifa ya habari hasa ITV. Napenda sana. Nikitoka hapo naweza nikaenda BBC. Nusu saa nitasikiliza hapo. Sasa napenda sana pale ambapo unaona wale hawa wenzetu katika tawala zetu za duniani hapa. Anasema lakini bwana, katiba yetu kipengele fulani kinasema hivi na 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 hivi. Na wana sheria sasa, kwa sheria zetu hawa wenzetu wa tawala za dunia hapa wanalifaa kwa vitabu vyao. Katiba yetu ya nchi, sheria yetu inasema haya na haya na haya na haya, na wengine wako tayari kufa kwa sheria zao hizo hapo. Sasa wewe, Mungu naye ameweka naye neno lake, na yeye amesimama kwenye neno lake. Hata utakachofanya chochote utakachofanya, Mungu amesimama kwenye neno lake. Na kwa taarifa yako, hana maridhiano, hana na hana mjadala. Ndio uzuri wake, yeye hana mjadala. Na sasa kwa kuwa tumezoea sana kujadili lesoni hapa, basi tunafikiri hata neno la Mungu nalo tunaweza tukajadili, tukabadilisha badilisha na kadhalika. Hayo ni mawazo potofu ya wanadamu duniani tu. Kuna wengine ambao hata amri zingine wanaziondoa na pembeni, alafu nyingine wanaigawanya mara mbili na kadhalika. Mnawajua hao wanafanya namna hii. Wanajidanganya tu. Amri zilizotolewa pale mlimani Sinai hazina mjadala, hazina maswali. Una option moja tu au mbili: kubali uwe pamoja na Mungu au zikatae. Na mimi nitashangaa sana, nafikiri kwamba haiwezekani. Nitashangaa sana kwamba hivi kweli jehanamu, shetani na malaika zake ndio waende tu kule. Jehanamu lipo, mbingu ipo. Kwa hiyo lazima watu ndani ya kanisa la Sabato hili lazima wakwenda jehanamu wawepo. Kama hawapo basi Mungu kwa kweli atakuwa amesema kitu ambacho si kweli. Lazima wawepo. Na wakwenda mbinguni lazima wawepo. Hakuna neutrality kwamba mimi niko katikati. I'm standing at the edge of the fence. I don't want to fall either side. At the middle of the road. No. Lazima wakiwa upande huu au upande huu. Kwa shetani au kwa Mungu. Jehanamu au mbinguni. IMEANDIKWA. IMEANDIKWA. Maandiko matakatifu yanatuambia hivi. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, kila andiko ambalo limevuviwa na Roho Mtakatifu, kila andiko lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao. Na siku hizi maonyo makanisani hayamo. Hamna maonyo. Kwa sababu kwanza watu hawapendi kuonywa. Najua hawapendi kuonywa. Hawapendi. Na msifikiri mimi mjinga, sio mjinga. Pamoja na kwamba hazinitoshi sana, lakini zimo za kunisaidia kidogo, za kuelewa mambo fulani ya mazingira yangu. Mazingira naweza kuelewa. Siziamini, lakini naweza kuelewa mazingira yangu. Naweza. Ninajua mimi kwamba wewe unachukiwa sana, najua. Na hasa kwaya. Si zingepata moto wa jehanamu kunichoma, zingenichoma. Kwa sababu hawapendi maonyo. Na roho ya unabii inasema kwamba kweli waimbaji wengi hawataki kuonywa. Wanataka wafanye mambo kivyao vyao. Na sasa tukuta sasa viongozi tunafika mahali tunakwepa, bwana wewe. Na hata walioko maofisini. Walioko maofisini sasa wanajibembeleza kwenu session ikija. Walioko maofisini wanajibembeleza kwenu. Ili session ikija mwachague ende kwa mle maofisini. Kwa shughuli gani? Wanajua wenyewe. Wengine machizi. Lakini tunaambiwa kwamba kila andiko lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao. Hatuwezi kuacha kanisa linakwenda kienyeji tu, ovyo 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 tu. Bwana we, mimi kwa kweli muwe na amani na watu wote. Amani gani hiyo? Kama umoja na amani vitapatikana kwa njia ya kuvunja maandiko matakatifu, Basi kuwepo na vurugu na kugombana. Great Controversy imeweka wazi wazi. Na ndio maana mimi nakuja na mapambano moja kwa moja, kwa sababu nimeagizwa. Ni afadhali kuwepo na mapambano moja kwa moja. Tena sasa kwamba na kwa kuongoza, kinachotuongoza katika maisha yetu ya kiroho ni maandiko matakatifu, sio wanadamu wenzetu. Maandiko matakatifu. Haijalishi mtu yuko katika ofisi ya General Conference, ofisi ya division, ofisi ya union, ya conference, ya field, mzee wa kanisa, kwenye mtaa, lazima maandiko ndio yatuongoze, sio mtu atuongoze kwa akili zake. Akili zake akaongoze huko nyumbani kwake, namna akapange vibaba vya unga huko na maharage na mke wake. Lakini when it comes to this church, in the church, it is written. Imeandikwa, ndio kinatuongoza hapa. Hata kupuzi wa watu hapa. Kuna mahali naenda. Anasema kwamba na kuadibisha katika haki. Yaani itufanye tuwe watu wa kutenda haki. Ni maandiko ndio yanatusaidia tutende haki. Bila maandiko huwezi kutenda haki. Maana hutajua haki ni nini. Hutajua. Hutajua. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Sasa wote tunatamani kwamba tungekuwa watakatifu, tuwe wakamilifu. Kuanzia leo jioni hii, ujue wazi ya kwamba kamwe na haitawezekana kwa mtu kuwa kamili mpaka ameyasoma maandiko matakatifu na ameyafuata. Na Biblia iko wazi, Yohana 17 mstari 17, Yesu anasema hivi, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Nje ya maandiko matakatifu hakuna utakaso wowote, kuna upagani mkubwa, ukafiri mkubwa nje ya maandiko matakatifu. Mtu yoyote anayepita njia ile ambayo iko nje ya Biblia, nje ya roho nabii, awe na hakika kabisa kwamba huko hataweza kufika utakatifu, ila ataweza kukamilika katika ukafiri. Straightforward. Naambiwa hivi, sasa Bwana wetu wa utukufu Kristo Yesu alitumia maandiko matakatifu kupambana na shetani. Yesu mwenyewe ambaye ndani yake alikuwa pia na uungu, alikuwa ni Mungu, ndani yake alikuwa na uungu kabisa, alafu na ubinadamu. He was 100% God and 100% human. Lakini ile uungu ulikuwa dormant. Kwa hiyo ule ubinadamu ndio kunaweza kufanya shughuli zote. Uungu ulikuwa dormant. Pamoja na kwamba alikuwa na element ya uungu ndani yake, lakini ili kupambana na ibilisi alitumia maandiko matakatifu. Namna gani sisi hapa? Nani angalau ka element kadogo, angalau percent 1 million percent ya kaungu kama ndani yake. Yuko wapi hapa? Hatuko salama nje na ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Without scriptures you are not safe at all. Bila maandiko hatuko salama kabisa, hatuko salama. Na maandiko ni mahali popote pale. Uko London, maandiko ndio hayo hayo, yanakutaka uishi hivyo hivyo. Uko New York hivyo hivyo. Uko Dar es Salaam hivyo hivyo. Wengine wanasema nimetoka Dar es Salaam, amefika kule Mwisenge Majita Musoma, sasa anakuta pasa hivi ni mna ibada mnafanya kishamba namna hii. Hivi Biblia ni shamba? Kwa hiyo unaona Biblia imekaa kishamba Biblia. Sisi kule Dar es Salaam huwa hatufanyagi hivi, tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Pumbavu wewe. Sasa mkifanya na kinyume cha maandiko tufuate sisi hayo. Ha? Nje ya maandiko matakatifu hakuna ukamilifu, hakuna utakatifu, hakuna. Kristo mwenyewe alidumu kwenye maandiko na akasurvive na akashinda.
Nje ya maandiko, niwaambie kitabu kingine, Great Controversy. Kuna chapter imeandikwa The Scriptures Our Safeguard. The Scriptures Our Safeguard. Isome, ni ndefu, kaisome. Kaisome. Najua imetafsiriwa, niliangalia angalia hapo imetafsiriwa. Ni moja tu nimeona, sijui labda sikuangalia vizuri, The Investigative Judgment haijatafsiriwa yenyewe, imeachwa vile vile. Ile ni kali zaidi. Investigative Judgment ni kali zaidi, haikutafsiriwa kama sikosei. Kama sikosei. Sikia. Maandiko yanatuambia hivi. Kwa kila jaribu Yesu alijibu imeandikwa. Katika kitabu cha Mathayo utazikuta habari hizo. Anasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani, ile sura ya 3 Mathayo. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akisema, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, Yesu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia mimi. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama malaika kaja wakamtumikia. Nenda Desire of Ages, kuna chapter imeandikwa The Temptation. Unaweza kuangalia tu The Temptation, unakwenda The Victory. Zinafuatana tu, The Temptation, The Victory. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote unaweza kusoma na hiyo ipo tu. Watakuwa imetafsiriwa tu Tumaini la Vizazi Vyote, lakini wasomaji wa Kiingereza, go to the English one. The Temptation alafu na The Victory. Kristo ile siku ya 40 ile alimuona na hakujua kwamba ni shetani. Alimuona anakuja physically. Usifikiri ilikuwa ni mapambano ya mawazo, hapana. Yaani shetani mwenyewe alikwenda physically, anatembea anaonekana hivi. Na Yesu Kristo akajua tu kwamba yule ni malaika kutoka mbinguni ametumwa kuja kunisaidia hapa labda hivi. Hakutambua kwamba ni shetani. Likasogea hapo. Na mpaka leo likitokeza hapa bila neema ya Kristo hapa unalipiga magoti na unaomba. Kasome kitabu cha Great Controversy ukurasa 624 utapata habari zake anavyoigiza mambo. Utapata. Likaja likatembea, lilipofika karibu naye akasema, ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, agiza mawe haya yawe mikate. Ile neno ukiwa au kama wewe ni mwana wa Mungu, if you are the son of God, if pale pale Yesu akatambua ya kwamba aha, huyu ni adui. Hilo ndio neno lilimsaliti Ibilisi. Ni kama leo sasa kwamba kama wewe ni mtoto wa Abraham Mwaipungu, yani mimi babangu anaitwa Abraham, kama wewe ni mtoto wa Abraham nipe 100,000 hapa. Patakuwa padogo. Mimi nikupe nisikupe, babangu ni Abraham, period. Kwanza umenidharau. Naona kwamba unanidharau mimi, kwamba unanitia mashaka mimi kwamba eti Abraham sio baba. Mimi babangu, vidole vya babangu vilipinda na vya kwangu vimefanya vipinda hivi hivi. Vipinda hivi. Najua mtoto wa Abraham. Kaba. Ushukuru ni dini tu. Lakini kama sio dini, sema kama wewe ni mtoto wa Abraham, nipe shilingi 100,000. Kabla ya maliza 100,000 umeshaamka chini na kofi.
Ila dini inatuonyesha kwamba ipo iwe ni wapole tu kama huwa hivi basi na vinginevyo tutakuwa wapole hivyo hivyo na kadhalika. Na akajua kwamba maana ageuze mawe yale ya mikate yasiyo mikate, bado ni mwana wa Mungu, bado mwana wa Mungu. Na akisoma ile Desire of Ages anasema mahali pale kulikuwa na mawe yamekaa, mawe mawe hivi, mawe mawe yamekaa kama vipande vya mkate hivi. Na angekuwa na uwezo kwamba haya mawe yote iwe ni mikate, sasa ifanye nini? Aikule yote hiyo. Na akasema mheshimiwa, hizi habari sio zenyewe, sio zenyewe. Yesu akamjibu vizuri kabisa akasema, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu ila kwa kila neno. Imeandikwa wapi? Hiyo Yesu Kristo aliquote, na unajua kwamba pale alikuwa hana gombo. Alikuwa hana ile kwamba anasomea, hapana. Aliyasoma maandiko sasa amekariri, akaikoti ile Kumbukumbu la Torati 3 mstari wa 8 mstari wa 3. Sasa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 3 alikoti. Sasa sisi wakati mwingine majaribu yanatujia tunashindwa kukoti, maana hatusomi Biblia, hatusomi. Muda ambao tunatumia kusoma kwenye mitandao, kwenye visimu vyetu kila wakati piu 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 piu. Kama tungesoma Biblia, tungetumia muda kusoma Biblia, huenda karibu nusu ya Biblia ingekuwa kichwani mwetu. Mpaka wengine hata kanisani unashangaa mtu ameshika simu yake anaangalia, anapitisha, anaangalia. Utafikiri ni kishetani kidogo hapo kinacheka. Wewe kama unaperusi Biblia yako ndani ya kanisa, uko nje ya mstari wewe. Kaperusi Biblia huko. Yule tena kaja na jaribu la pili. Shetani akamwambia Yesu, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa atakuagizia malaika zake na mikononi mwao atakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Usifikiri shetani atakufika kwa jaribu moja tu, yako na mengine anakuja. Yako liko la uzinzi, liko la uongo, liko la wizi, liko la uvugu nyumbani kwako, liko linakuja tu. Liko la uvunjaji wa sabato, liko. Si unakwenda kazini asubuhi, unakwenda kuripoti kule, alafu saa 5 unakuja hapa. Liko la kuvunja sabato lipo. Kushona vifungo siku ya sabato lipo. Kupiga pasi siku ya sabato lipo. Kupika siku ya sabato lipo. Kununua mboga siku ya sabato asubuhi lipo. Linakuja. Lipo. Sasa utafanyaje bwana? Ng'ombe anguka katika shimo, basi haina neno bwana. Lipo. Ukimaliza liko la wizi wa zaka liko. Unyang'anyi wa zaka ya Mungu ile. Si unakumbuka? Ninakuuliza, si unakumbuka? Wewe nitakujia huko, unajua niliomba kwamba niteremshe jamani niwe chini hapo ili watu ambao wanagangamara na wauliza maswali wanagangamara kwa wamefanya ni waende kwa wewe, si ulifanya wewe? Sasa hapa nashindwa kuteremka alafu nirudi hapa nilikuwa ni tabu sana sana hapa. Kesho nitateremka hapo hapo. Teremka hapo. Liko la zaka. Ile sadaka ile, si unajua si liko la sadaka ile. Liko. Jaribu hilo. Ukizirudisha zaka na sadaka liko jaribu. Kwa wahazini wetu, mashemasi wetu, liko jaribu la kuiba ile zaka ile, liko. Ukilishinda hilo hapo, liko jaribu la kuongezea mahema ya makambi yale, kuongezea kwamba jamani tumepewa ngao kwa siku tutalipa shilingi milioni 2, lakini kumbe ni 500,000, si umeongeza milioni 1.5. Liko jaribu, si kuna siku lianguka nalo hilo, hukuanguka nalo hilo. Ninakuuliza, hukuanguka na hilo? Usigangamale hapo na kuuliza jibu. Si wewe ulikutuma kwenda kufanya kununua vitu vya kanisa vile? Ulituma kwenda kununua vitu vya kanisa ukaweka cha juu kile, si uliweka cha juu kile? Kuna watu kule nafikiri hawanielewi, itabidi kesho nisogee hapa, ndio nikisogea hapa watanielewa kule nyuma kule. Ha! Sasa sikia alichokifanya Ibilisi kwenye jaribu la pili. Kweli limeandikwa katika Zaburi, imeandikwa kweli katika Zaburi 91 mstari wa 11 na 12, sasa kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Hilo ndio Ibilisi akukoti hilo.
Akaliondoa kidogo hivi. Aliondoa hilo hapo, akasema atakuagiza malaika zake wafanye, lakini katika wakulinde katika njia zako zote, njia za kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mungu hawezi kutulinda katika njia ambazo ziko nje ya maandiko. Hawezi. Hawezi. Sema kwa mama, Mwenyezi Mungu leo ninakwenda pale Kariakoo. Naomba nijalie kabisa kwenye duka la madawa lile nifanikiwe kuiba. Ha. Mimi leo nakwenda Muhimbili pale. Mungu unijalie kwenye pharmacy ya Muhimbili nifanikiwe kutoa madawa niondoke nayo. Mungu akulindi hapo. Utakamatwa tu. Na ukamatwa utashughulikiwa. Hata ndani ya kanisa mko naongea sasa kwamba Mwenyezi Mungu unihurumie. Kwa kweli nimeiba zaka hapa. Nimeiba zaka zako Baba wa mbinguni, unihurumie, unisamehe. Naomba unisamehe yaishi. Tena niliiba milioni 3 tu. Sasa nisamehe, sina uwezo wa kuzirudisha. Unazirudisha. Kama umeiba hela hapa kanisani unafanya nini? Unazirudisha. Usipozirudisha utakutana naye. Maana yeye hahitaji shahidi. Mungu hahitaji shahidi hata kidogo. Utakutana naye. Na wakati mwingine mtu akiiba kanisa, sasa jamani, unajua mwenzetu huyu hapa, basi tumhurumie tu yaishe. We, kuna kitu kama hicho. Kwanza mlipaswa kuja kuniona jamani, mbona hamkuja kuniona namna gani? Wewe ukitaka kuiba za kanisa nawe utuone. Unakuja hapa kanisani unasema Bwana sifiwe, amina. Bwana sifiwe jamani, amina. Jamani mwenzenu sabato ijayo na mpango wa kuiba milioni 1 hapa kanisani. Utuambie na wewe utuone. Sio kutudai sisi tukuone wewe kabla wewe, na wewe tuone, tujue kwa mwenzetu mpango wake sabato ijayo ni kuiba milioni 1. Sasa akiiba mkamata, mwizi ni mwizi tu. Hakuna uwizi mtakatifu, hauko na utakweko. Na kuna wengine hapa ndani ya kanisa wanaifanya ni watakatifu kuliko Mungu. Huyo alimeiba hapa kanisani hapa, mna uhakika kabisa. Polisi mahakamani. Mahakamani itajua, wale wanajua sheria zao. Watafanyaje kwa mahakamani na sheria zao? Funga miaka tena. Yule ambaye ni mtu ambaye hamwamini Mungu, huyu angefungwa hata siku 5 tu, hamwamini Mungu. Lakini anayemwamini Mungu, anasema na Mungu, huyu afungwe siku 7 mara 10. Yaani miezi, afungwe miaka 70. Kuwafundisha. Mimi nakupeleka mahakamani. Shukuruni kwamba nimestaafu. Nimestaafu, kwa hiyo hamtakuwa na shida na mimi sana, maana siwezi kufanya lolote lile. Lakini pale mstaafu nikikukuta na kaushahidi umeiba hela za Magomeni hapa na nikawa shahidi, hey, umekuisha. Umekuisha. Fungeni. Nilikuwa na mchungaji mmoja Black American, Pastor John Lavender. Alikuwa anafundisha kozi ya uchungaji pale Arusha miaka miwili, 81 mpaka 83. Ndio nikamaliza kozi ya uchungaji typical yenyewe uchungaji. Siku hizi hakuna kozi ya uchungaji pale, haipo. Kuna theology tu ambayo is more academic. Tulipomaliza akasema Marekani watunza hazina wa ma conference walikuwa naiba hela sana. Walikuwa wanaziba sana. Sasa si kanisani hapa watakufanya nini? Wanaziba sana. Akasema kwamba sasa kanisa likaamua kuwapeleka mahakamani na kuwafunga. Waliacha mpaka leo hawaibi. Huwezi kusikia mambo ya kuiba iba hela za kanisa kule Marekani. Halipo, kama liko labda limeanza hivi karibuni, lakini haliko. Lakini bara la Afrika hili, nenda Kenya, nenda hapa Tanzania, nenda si Afrika Kusini, nenda huko si Nigeria, nenda wapi huko. Watu wanajipakulia pesa kienyeji kienyeji tu. Na sio kwamba hamjui, mnajua sana nyinyi. Siku ya mtandao mtu anapakua milioni 717 anaondoka nazo. Alafu sema watu wa Mungu sasa tutoe. Na ni kweli lazima tutoe. Kazi yetu ni kufanya nini? Kutoa. Majizi yatakuwepo. Naendelea. Naendelea. Anasema kwamba Yesu Kristo kwanza shetani alipotoshwa kwa makusudi kabisa Kunukuru hiyo Zaburi 91. Aliacha maneno haya, wakulinde katika njia zako zote. Lakini jibu ya Yesu ilikuwa imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Na hiyo imeandikwa katika kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati 6:16. Sasa usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani hakuchoka, akaja na jaribu lingine tena. Jaribu la tatu, shetani alimdai Yesu asujudu mbele yake na ndipo ampe utajiri wote wa dunia hii. Sema wewe ukisujudia kidogo tu, sio lazima upige magoti, kidogo sujudu kidogo tu hivi tu, mimi utajiri wote wa dunia hii nitakupa. Ni sawa sawa unakuja nyumbani mwangu mimi Mwasomola pale, unasema wewe Mwasomola wewe, ukisujudia kidogo tu, mambo vitu vyote vya ndani ya nyumba yako na eneo la shamba lako nitakupa. Hilo ni langu mimi. Unanipaje vitu vyangu? Ni vyangu, vile ni vya Yesu Kristo, unanipaje? Sema unisujudie kidogo tu. Na mpaka leo Ibilisi ana hayo hayo madai. Anawaambia watu kwamba ukisujudu kidogo tu nitakupa. Kongo kutafuta madawa ya kutafuta utajiri kwa waganga wa kienyeji. Isikitisha sana. Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wetu walifanya wanavyoweza kuhakikisha kwamba maalbino wanakuwa salama. Maana walikuwa wanakimbia watu kuchukua maalbino, sio waende waganga wa kienyeji wametuma huko, mkachukue viungo vya maalbino huko, mlete hapa kutengenezwa utajiri. Na wengine wajinga wajinga, utapata cheo kikubwa sana, uende kwa wakachukua maalbino. Wajinga hao wanaweka kwenye upumbavu wote hao wajinga, basi wanakata maalbino. Sasa kama kweli kiungo cha albino kinaweza kufanya mtu awe tajiri, basi ukoo wake wote ungekuwa tajiri. Maana sasa limwili lake lipo pale albino pale, singekuwa tajiri? Hata mwenyewe albino angekuwa tajiri kweli kweli, maana yeye ni mwili wote lilalo hapo. Kisha wengine wanasema dili, nilikuwa mwanzo katifu mwingine anasema hapa, akimwona albino anasema dili, dili mtu aliumba kwa mfano wa Mungu, dili. Ha? Nini? Watu wanatafuta utajiri, waende kwenye migodi huko wakatambikie, wengine waende huko wakatambikie wapate vyeo, vyeo. Mimi nasema hivi, wale wote wanafanya hayo mambo ni ya kipagani na wanatumwa na Ibilisi, na wanafanya maana wako upande wa Ibilisi moja kwa moja. Huwezi ukaua mwenzako tu unatafuta utajiri. Na Ibilisi sasa, ukinisujudia kidogo tu nitakupa utajiri wote wa dunia. Alafu ukipata utajiri wote iweje sasa? Umepata utajiri sasa iweje sasa? Uwe nani? Utakwenda kaburini huo? Sikia sasa, soma maandiko matakatifu kwa ushindi kamili. Tunaambiwa hivi katika kitabu kile cha nataka ni kuna nyingine nitaiacha. Maandiko ni kinga. Maandiko ni kinga. Yaani unaposoma maandiko unajichanja wewe mwenyewe, unajifanyia uchanjo wewe mwenyewe dhidi ya hila za shetani. Watu wa Mungu wameelekezwa kuyachukulia maandiko kuwa kinga dhidi ya mvuto wa walimu wa uongo na nguvu ya udanganyifu ya roho za giza. Ukitaka kushinda nguvu ya udanganyifu wa roho za giza, soma maandiko. Sikwambii kwamba nenda ukamuulize mchungaji, mchungaji nifanyeje? Baba askofu. Mnapenda nalo la baba askofu hilo, baba askofu. Baba mchungaji. Na nawaambia ni kwamba mimi nimeitwa, si ni kwa mwenyekiti kule Mbeya. Nasema baba askofu. Baba mchungaji. Halafu naye anaisikia. Kweli mi baba mchungaji mimi, na mabega yanapanda juu, baba mchungaji. Lakini zinzi. Ila ni baba mchungaji lakini zinzi. Jizi ila baba mchungaji. Tapeli baba mchungaji. Kuna changamoto. Nikizungumza kwa baba mchungaji ni katika ulimwengu wa Kikristo, sizungumzi kanisa letu hili hapa. Katika ulimwengu wa Kristo. Na Makristo siku hizi anatapeliwa kwa sababu ya asome maandiko, anatapeliwa kirahisi tu. Bwana atakubariki. Gari lako acha hapo nje hapo, acha nje hapo hapo hapo. Wewe na nyumbani nitakuombea utapata magari mengine 7.
Fungua cha ndani umomo. Na kwa kuwa nao washiriki wa waumini wa siku hizi katika ulimwengu wa Kristo hazimo. Kweli naacha gari hapo na funguo ndani ya gari humo, alafu na mke wako anaenda nyumbani nyondo nyondo nyondo, tutakuta magari 7. Kufika nyumbani nakuta sahani 7 nazo zimetoboka toboka. Zile zile alizoziacha. Kwa sababu wasoma maandiko, kwa hiyo ni rahisi kudanganywa. Si ni wapi wengine, mchungaji mwingine akawaagiza, sitaki kumtamka, najua jina lake. Amewaagiza washiriki wakatoka ndani ya kanisa kwenda kula nyasi kama ng'ombe ili wabarikiwe. Maana asoma maandiko. Basi namuamini Yesu Kristo. Yanakula nyasi kama ng'ombe, si wanaume si wanawake. Li mwanaume lizima na akili zake na ndevu na mke wake. Linatambaa chini kwa linakula nyasi. Alafu na mwingine naye akaenda na akasema kwamba mkitaka mafanikio njooni, njooni hapa. Akasimama hapo, halafu akakanyaga kwa juu hapa, akasema mnapita chini hapa ya mguu wangu hapa. Kwa hiyo wanaume na wanawake wanakuja wanatambaa chini, weka mguu namna eti ndio kuna mafanikio kwenye paja la mchungaji. Pumbavu kabisa hao. Kwa sababu hawasomi maandiko. Mna juhudi kujenga majengo mazuri namna hii, na nawapongeza kwa kweli, mna wivu na Mungu wa mbinguni. Kazi mlifanya hapa ni nzuri. I highly appreciate it myself. Japo nasema bado haijakamilika kwa viwango vyenu. Sawa sawa, haijakamilika sawa, lakini nzuri kabisa kwa juhudi hii hapa. Hii. Mungu kwa kweli, Mungu awabariki sana. Hilo nakubali kabisa. Sasa juhudi ya kujenga hili jengo hili izidiwe mara 1000 na juhudi ya kujenga jengo la roho yako. Kwa sababu hili alikupeleke mbinguni hili. Ila roho yako ukiijenga katika Kristo Yesu, ikisimama kwenye maandiko matakatifu, one way mbinguni. Mbinguni moja kwa moja. Ila usikadharau kazi hii, usikadharau kazi hii. Hii lazima tulikamilishe jengo hili, lazima, lazima. Shetani atatumia kila njia inayowezekana kuzuia watu wasipate ujuzi wa Biblia, kwa kuwa maneno yake ya wazi yanafunua uongo wake. Ukitaka kujua uongo wa shetani, chukua Biblia hapa. Ukichukua Biblia hapa utajua uongo wote wa shetani na watumishi wote wa shetani utawajua. Akienda ya kwako kusema, ehe, huyu ni chombo kiteule cha Ibilisi, maana kinakwenda kinyume na neno la Mungu niliyosoma liko hivi na hivi na hivi na hivi. Tena tafadhali bwana, tafadhali imeandikwa hivi na hivi, na usipoteze muda. Msiwaonee haya. Akisema unajua bwana hivi na hivi, sasa wewe unayehubiri hapo limeandikwa wapi? Msimama tu, limeandikwa wapi? Tusomee. Hapa hapa siku ya Sabato limeandikwa wapi? Sasa ngoja kwanza nikajipange. Ukajipange. Oh, katika roho ya nabii sema wapi? Kuna kama hiki hapa. Katika roho ya nabii naosoma hapa mengi yametoka humu. Naosoma hapa yametoka humu. Roho ya nabii hapa yametoka humu. Nimechukua sema maandiko ni kinga yetu. Ndio nimechukua hapo. Oh, katika roho ya nabii tutajie kitabu na ukurasa. Akishindwa na topic na chapter tutajie. Sio anakuja hapa tu kwamba katika roho ya nabii kumbe ni roho yake mwenyewe. Mkitubadanisha hapa tutakuwa na adabu. Yaani mtubadanishe hapa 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 hapa. Sasa samani mchungaji, hilo neno kwa kweli limenigusa sana. Ni kitabu gani? Usimshambulie sema samahani, naomba tu nisaidie kitabu, nataka ninukuru vizuri. Kitabu gani? Ukurasa gani? Ngoja kwanza nitajua kwamba haliko ni la kwake hilo. Hana huyu. So, lakini watu walio wengi, niko huku pambano kuu. Lakini watu walio wengi wanageuza masikio yao wasisikie ukweli na wanageukia hadithi za kubuni. Walio wengi wanageukia hadithi za kubuni. Wakati umeishafika tayari. Watu wengi hawataki ukweli wa Biblia kwa sababu unaingilia tamaa za moyo wenye dhambi. Biblia inaingilia tamaa za mioyo yetu.
Tuna vitu vingi tunavyovitaka. Right. Tuna mashindano. Na ninyi hapa naonea huruma hapa. Hapa ni rahisi unaweza kuishi maisha ya shida sana hapa. Wewe siku ya Sabato wenzako wanakuja na magari hapa, hata wanapoingia hulisikii. Unakuta fi limesimama. Mwingine anakuja na fi limesimama. Sijaziona pikipiki Sabato ilipita hapa. Ziko pikipiki hapa? Ziko pikipiki hapa? Hazipo pikipiki hapa. Sikuona siku ya Sabato hapa. Baisikeli ndio kabisa, nafikiri baisikeli ni nuksi kuonekana hapa. Sijaona. Nuksi. Na kwa kweli hata mimi nasema hivi kwamba kwa kweli tafadhali ujiheshimu, usipande baisikeli. Ni kujidhalilisha kupanda baisikeli, unidhalilisha. Hata katika nchi ya Tanzania yenye fursa namna hii, hapana. Sasa wengine ukaza, wenzako yanakuja magari hapa, ukiliangalia linajenga nyumba zako mbili za kuishi, hata tatu. Sasa wewe unakuja unapiga muhuri ardhi, ardhi yangu, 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 yangu. Unapiga ardhi, unapiga ile muhuri ardhi hapo. Alafu anakuja na magari yao, anasema sio yako, sio yako, sio yako, sio yako, sio yako. Sipendi kuingilia maisha ya watu bwana. Mimi naendelea mambo yangu hapa. Maisha ya watu sipendi kuyaingilia. Ila kuna siku nitayaingilia, yani zikinituma tu akili zangu zile mbaya zikinituma kwamba kasome vitabu hivyo nitasoma. Zikinituma. Hatuwezi kuishi maisha maskini namna hiyo. Pia mtu ameridhika hapa sema ninaishi Dar es Salaam. Unapiga simu kule Kigoma, kule Kasulu. Jamani, hamjambo Kasulu? Hatujambo. Basi mimi niko ku Dar es Salaam, naishi mimi ku Dar es Salaam. Unaishi kwa Dar es Salaam wewe? Usidanganye watu, sema nateseka Dar es Salaam. Mahali unapolala hata mwenyewe hupaelewi. Mlimsikia siku ya Sabato jamaa aliongea hapa, si ndio? Mlimsikie? Namfahamu rafiki yangu huyo, tumkutana kwenye semina zangu za uwakili. Huko hapa sasa nimekuwa mtakatifu. Ninahitaji kuwa mtakatifu. Ila kwa semina za uwakili, niliwasema. Alikuwa kweli alichowaambia ni cha kweli, ni cha kweli. Na vingine hakuwaambia vyote, si ajabu. Najua kwa wengine hakuwaambia. Alikuwa maisha ya chini kabisa. Sasa pumbavu wewe, utaishije namna hii? Eti uko Dar es Salaam. Magari yote yamewekewa reverse gear. Si mnajua? Yana reverse gear. Na ile reverse gear ni kwenda mbele. Ukiona hapo umekwama, unapiga reverse inarudi. Ukitoka hapa sana moto, shop, unapita. Kama imekushinda Dar es Salaam, piga reverse gear, nenda Mwisenge, Majita, Musoma. Kafanye vitu kwa vikaeleweka, alafu urudi Dar es Salaam tena. Jamani, sifundishe mambo ya uwakili mimi. Ngoja nenda mambo yangu hapa. Sasa kwamba inaingilia tamaa za moyo wetu wenye dhambi. Biblia hii inaingilia tamaa za mioyo yetu yenye dhambi, ndio maana hatuitaki. Na wengine wasikie ndani ya kanisa bila haya. Asema jamani, hapa nao tutumie hekima. Una hekima gani wewe hapa? Are you omniscient? It is God himself who is omniscient. Yeye peke yake. Eti jamani, hapa sasa tutumie hekima. Unajua kwenye Biblia hakuna fungu hili kwa watu wazima, liko kwa watoto, kwa vijana wadogo. Lingekuwepo fungu hili kwamba watu ambao wanakwenda kunywa na Biblia tandika, ningejaza fimbo kwenye gari. Ukifika sasa tutumie hekima, zinaanguka mgongoni. Una hekima gani wewe hapa? Mahali pa kulala hupajui hata wewe mwenyewe. Ndio hekima hiyo sasa unapolala hapa. Hapa hakuna hekima ya mwanadamu, ni hekima ya Mungu period. Ni neno la Mungu peke yake ndio linasema. Hapa hakuna elimu. Una ma PhD yako yanakuhusu wewe mwenyewe na walimu wako waliokufundisha huko. Una ma masters yako yanakuhusu mwenyewe na walimu wako wanaokufundisha huko. Una ma BA hiyo ni yanakuhusu wewe mwenyewe na walimu wako huko.
Una cheo kikubwa sana duniani kinakuhusu wenyewe na waliokupa cheo hicho. Hapa kanisani anatuhusu Kristo na maandiko matakatifu basi. Hapa ni Kristo na maandiko matakatifu. Period. Usilete za kuleta hapa. Tunaambiwa Nabii Isaya akiongozwa na Roho Mtakatifu aliandika, kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana. Hata kipindi cha Nabii Isaya zamani huko walikuwepo watu rufufu ambao hawapendi kusikia sheria ya Bwana. Hata leo wapo ambao hawapendi kusikia sheria ya Bwana. Na najua walitangaza viongozi wa wakili kwa tutakuwa na juma la wake, wanakuja kutoa mambo ya zaka na zaka. Ndio maana wengine wanaamua kutokuja hapa. Usifiki kwamba wana malengo kwamba tusikasoma Biblia ikatuchoba. Hawataki kusikia sheria ya Bwana. Hawataki. Maana wana maisha yao nje ya sheria ya Bwana. Kipindi cha Isaya walikuwepo hata kabla yake, na leo wapo na watakuwepo mpaka mwisho wa dunia, wasiotaka kusikia sheria ya Bwana. Wawaambia waonaji, msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Isaya 30 mstari wa 9 na wa 10. Na kama kuna kitu ambacho ndani ya kanisa watu wanakipenda sana ni mahubiri laini yale, mahubiri laini laini yale, mahubiri ya kudanganya ndio wanapenda. Na naamini kwa sababu kwamba angekuja hapa mtu ambaye anadanganya danganya huenda pangejaa. Usijali. Mungu anaangalia moyo, haangalii nje. Sijali watu wa Mungu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe jamani. Amina. Sijasikia huko. Upande huu Bwana sifiwe. Jamani, upande huu Bwana sifiwe. Haleluya. Sasa kwa kweli mhubiri wa leo mimi roho yangu ameituliza. Amekutuliza kwenye dhambi. Nataka uendelee kuwa kafiri moyoni. Nataka mahubiri, yani kama roho yako inapenda vitu vilaini vilaini, you are finished. Totally finished. Vitu vigumu ndio vikimbilie hivyo. Kuna wakati fulani nilikwenda Bulawayo, Solus. Sasa nilipofika hapo wakaniambia chuoni. Wakasema wewe, kulikuwa na mwalimu mmoja Mdebele anaitwa Obedi Dube wa Kiyunani. Alisomea Uingereza New Board. Wakasema hapa Kigiriki kinawatoa jasho watu. Utaona wanaacha theolojia wanaingia kwenye religion. Kigumu kweli. Nikasema naanza na hicho hicho. Naanza na hicho hicho. Na nikamaliza na hicho hicho miaka miwili. Nitangaze kwamba ni kigumu, nikasema naanza na hicho hicho. Wakikwambia kile kigumu, anza na hicho hicho. Wanafunzi siku hizi wote at science ngumu, science ngumu. Nani alikwambia science ngumu? Hesabu ni ngumu. Nani alikwambia ni ngumu? Kichwa chako ndio kigumu. Sio hesabu. Hesabu zitungwa na wanadamu, sio na Mungu. Sasa sikia. Wawaambia waonaji, msione, tuambie maneno laini, maneno yadanganyayo. Ngoja ni it's not moving. Why? Why is it not moving? It has to move. Aha, Mika 2:11 anasema hivi. Mtu akienda kwa roho ya uongo, sikilizeni. Mika 2:11. Mtu akienda kwa roho ya uongo, yani mtu akija hapa mimbarani na roho ya uongo, anaishi maisha ya kwa roho ya uongo, akinena maneno ya uongo, akisema nitakutabiria habari ya mvinyo na kileo, mtu huyo atakuwa nabii wao watu hawa. Yani mtu ambaye anasema kwamba haina ubaya. Sasa hivi kuna kitu kimeingia sasa hivi.
Unakuta mtu anafanya kazi wake wa ndani, anafanya kazi wa ndani. Najua mnao wafanya kazi wa ndani. Mna binti hapo anafanya kazi nyumbani pako. Si unaye? Sasa baba hapa anaanza kumpenda. Na nyinyi online mnasikiliza huko. Ujinga unaoendelea siku hizi. Anampenda binti wa kazi yule. Na yeye mama mwenye nyumba naye kichwani hazimo. Naye anamruhusu binti wa kazi kwenda kutandika chumbani kule na kufagia, kupiga chumbani na kulala na kufua nguo za mume wako, hata za ndani anazifua nazo. Na kwa kuwa kichwani mwako hazimo, unamruhusu mume wako anachukua kufanya kazi wa ndani, anakwenda naye sokoni kununua vitu. Anakuja anampikia, wewe umekaa na remote control kuonyesha kwamba kichwani mwako hazimo. Anampenda yule binti, akisha kumpenda so huyu mwanamke anaanza kutengeneza mizengwe, anakutengeneza mizengwe hapo sasa. Huyo anachukua binti anamuoa. Anamweka ndani hapo. Halafu mnamfuta ushirika. Anatoka na kwenda nje huko. Akwenda kenda nje huko anakaa kaa mwaka mmoja hivi, lakini kanisani anakuja na huyo hawala yake. Sio mke wake, ni hawala, ni kimada. Huyo ni kimada, ni kimada. Maana mke wake wa ndoa halali yupo. Hajazini wala hajazaa, hajaolewa, hajafanya nini. Yupo. Na anasema asi kanisani. Aliye nayo ni kimada hicho, kimada. Hapo baada sasa kwamba jamani naomba nibatizwe. Hey, jamani kwa kweli amejitahidi sana, amefanya marekebisho, tumbatize. Mnambatiza na kimada wote, yeye mwenyewe na nyinyi wenyewe uliombatiza, washenzi wote. Nazungumza vitu vya hakika. Na kama kuna watu wahisi kama hii hapa, the church is finished. Kama wapo hapa, shukuruni tu ya kwamba mimi nimestaafu, siwezi kuja hapa, lakini itokee ningekuwa kazini wanihamishia hapa. Ajenda ya kwanza ni kusikagua ndoa. Ndio ajenda ya kwanza hiyo. Moja baada ya nyingine. Na anaanzia ndoa za watu ambao wanatoka kule Gongo la Mboto kwa kusali hapa. Kwa nini anakuja hapa? Anatoka Mlandizi anakuja kusali hapa. Kwa nini anakuja kusali hapa? Kwa nini? Kwa nini avuke kote unakomfahamu anakuja hapa kutoka Gongo la Mboto kufanya nini? Huyo ndio nikuta ndoa yake na matatizo pembeni haraka. Ndio analeta laana kanisani. Mungu hayuko pamoja na sisi kwa sababu tumefuga dhambi za jinsi kama hiyo ndani ya kanisa. Zipo. Mtu ameacha mke wake wa ndoa halali, amechukua mfanyakazi, mnamlea hapa kanisani. Kwenye makambi nilikoti tu short and clear, counsels on sexual behaviors, divorce and homosexuality. Nilikoti hiyo. Ila sikuipanua. Viko na vitabu vingine vinani. Nikichanganyikiwa naweza kuvisoma, lakini iko mzuri kidogo. Siku vitabu vikinichanganya, vikisema soma, na mtaibeba kanisa hili la Magomeni na makanisa mengine wote mnasikiza online, mliona watu ambao machake zao wamechukua wafanyakazi ndani ya nyumba zao, wakatoka zao na wake zao wapo tu wametulia. Halafu mwapa wamekuwa washiriki, mwabatiza humu hapa, na waambia ni kwamba hilo kanisa lolote lilofanya hivyo liko chini ya laana ya Mwenyezi Mungu, limelaaniwa hilo kanisa hilo. Hao ni wakufuta ushirika haraka, waondoe, warudi kwa wake zao, warudi kwa waume zao haraka. Wengine sasa, mume wangu, mke wangu aliolewa. Basi kama aliolewa ni moja kutoa moja sifuri, haina neno. Lakini kama mke wako yuko amesema kwenda kwa mke wako as quick as possible, toa huyo mfanya kazi huyo hapo. Kama huna za kumlipia, hela za kumlipia, njoo hapa kanisani na kusaidia, mchangie huyo, alipiwe aende zake kibara haraka. Mnaleta laana kanisani humu. Upagani maendeleo, mambo leo huu. Na wewe uliyechukua nyumba ya mwenzako unasema huyu ni mume wangu hapa. Sio mume wako wewe huyo, hata siku moja. Huyo ni hawala yako.
Ni kimada chako. Toka kwenye nyumba hiyo, mwachie mwenye nyumba mwanamke arudi hapo. Nitaisema kama ilivyo, maana najua kwamba muda si mrefu Kristo anasema kwamba imekwisha kuwa, ataacha kazi ya uombezi mbinguni, ataacha. Sasa anasema kwamba lakini Mungu atakuwa na watu duniani watakaodumisha Biblia na Biblia peke yake kama kiwango cha mafundisho yote na msingi wa matengenezo yote. Shetani atajitahidi daima kuvuta usikivu uelekezwe kwa watu badala kwa kuelekezwa kwa Mungu. Acha kuelekeza mawazo yako kwa wanadamu, elekeza kwa Mungu mawazo yako. Sikia, katika kitabu cha Great Patriarchs and Prophets kuna chapter imeandikwa The Four. The Four ni chapter inakuwa yani kama ya pili kama sikosei, ya pili au ya tatu, The Four. Anasema chochote kile ambacho kinapingana na maandiko tuwe na hakika chatoka kwa shetani. Chochote kinachopingana na maandiko tuwe na hakika ya kwamba chatoka kwa shetani. Na ndio maana niwaambia kwamba mtu yoyote anayeleta kitu kinachopingana na Biblia, kinapingana na roho ya nabii, huyo ni mtumishi wa shetani, ni cha ibilisi. Yoyote yule. Anatoka General Conference, anatoka Division, anatoka Union, anatoka Conference Field, anatoka kwenye mtaa, anatoka kwenye kanisa baharia, anatoka wapi? As long as what he speaks is against the word of God, he is an agent of the devil. Straightforward. Hajusi nani? Na mwe na macho watu wasa, ninaona kwamba hapa tutumie hekima. Una hekima gani wewe? Una hekima gani? Simameni kwenye neno la Mungu. Acha kusimama kwenye migogo ya watu. Sikia nasema kwamba hata nitakapokuja ufanye bidii. Hiyo Timotheo wa kwanza 4:13-14. Right. 6 minutes are enough. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma, kuonya na kufundisha. Timotheo wa pili 4 mstari wa 13, wa 15, wa 16. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika hayo mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao. Fanya katika bidii katika kusoma, uyatafakari hayo, alafu dumu katika hayo unayojifunza, ukae katika hayo. Kwa kufanya hivyo utaokoa nafsi yako na wale wakusikiao. Ndugu viongozi, mimi sio katika uongozi sasa hivi, ni mchungaji mstaafu. Wachungaji tunahubiri sana, tudumu katika hayo tuliyohubiri, tuliyofundisha, tudumu katika hayo. Maana kwa kufanya hivyo tutaokoa nafsi zetu na za waumini wanaosikia, wazee wa makanisa na wahubiri wengine wote mnaopanda mibarani hapa. Kama huwezi kudumu katika hilo, usifundishe. Usifundishe. Unajua msizini, wewe mwenyewe unazini. Pastor, wewe usema ya kwamba usizini, wazini mwenyewe. Msiibe, unaiba. Tena unaiba kanisani. Sijui, nafikiri mlisikia mimi ni kidogo nikasema duh. Mheshimiwa alikuwa kwenye mkutano kule Arusha. Mheshimiwa makamu wa rais. Nisikiliza. Na nami wengi mlisikia pia. It's so public now. Na akasema moja kwa moja tu kwamba ndugu zangu wa Sabato. Akatamka vitu vya ajabu mle. Zungumzo bali ushirikina nao umo, tumo. Uhalifu wa mali za kanisa tumo. Kung'ang'aniana vyeo tumo. Na kwenye chaguzi kuchagua kwa njia ambayo sio za tumo. Arusha kule uchaguzi ulifanyika kule. Ulifanyika ovyo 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 kabisa. Ile session iliyopita ilikuwa ni ovyo ovyo. Lakini akasema mjitafakari. Hivi ukiambiwa jitafakari unaonaje wewe?
Sidhani kama tumejitafakari vyako. Si kama tumejitafakari, I don't know. Hovyo. Mpaka unajua mimi nilishukuru sana. Nilishukuru kwa kweli sema Mwenyezi Mungu ambariki huyu kiongozi na serikali nayo ibarikiwe, maana imetupenda, imetuambia kwamba mna hili. Tumeambiwa, si tuliambiwa au nisikia peke yangu, nisikia peke yangu. Wala hakunong'ona pembeni, straight forward to the point. Clear as crystal. Muna haya. Sasa sijui kama tunatafakari, sielewi. Ni sasa mtu anasema kwamba wewe Mwasomola, umekula Chinese, kuna nani la Chinese kwenye meno hapo. Sasa ukiambia namna hiyo, baada ya kusema oh na Chinese, ngoja nitoke niende kanani nikajisafishe kule. Sasa hii ndio na keno meno hii. Sijui kama mimi nasema kwamba sijui, kwa sababu kama tungekuwa tunaitafakari action zingechukuliwa mara moja hapo hapo, straight forward bila kuchelewa. Mtu akishakutuhumiwa hafai kwa kiongozi hata siku moja, iwe nje, ndani ya kanisa, nje ya kanisa, akituhumiwa straight forward hafai kuwa kiongozi. Off. Hata yeye kama simo kichwani anakaa pembeni mara moja. Nimeona watu wa duniani huko, akishakutumiwa anasema jamani, natoka kidogo mimi, wafanye uchunguzi hapo. Lakini sisi hatufanyi hivyo. Mtaganga mara hapa mpaka mwisho wa dunia. Alafu kanisa linaibika, kanisa sio kuaibika, wanaibika wezi wenyewe ndio wataibika. Mimi siaibiki, niaibiki ni mshiriki wa kanisa hili. Nitaibika ni kanisa aliaibiki. Anaibika yeye aliyetuhumiwa, period, no more. Na kama naibu atachukua hatua, lakini kama hana aibu, na aibu haiwezi kuwepo bila Yesu Kristo, haipo aibu. Haipo aibu. Haya, mmoja amebebwa, nimeambiwa vijana akanipigia simu, amebebwa Segerea. Na alilindwa lindwa na tunzwa tunzwa hapo kama yai hapo Segerea. Anasema hayo unayoyasoma usiibe, kaa katika hayo. Hatupo kwa ajili ya kuhubiri wengine. Tunapohubiri wengine tunajihubiri sisi wenyewe. Usizini, usizini na wewe. Sio kwamba jamani msizini ni dhambi. Kidogo tu kitoka kwenye mimbara hapa, dada. Dada, mchungaji shikamoo, tuko sawa sawa tu. Lichungaji zima miaka 69, 70. Mako mengine yako kazini mpaka miaka 70, 70 na kitu yamo. Anakuta kabinti kama miaka 20. Mchungaji shikamoo. Habari za leo, tunafanana tu. Zinzi hilo, zinzi, zinzi hilo. Zinzi. Miaka 20, mimi ni mjukuu wangu mimi. Kama unasema usizini na wewe usizini. Usiibe na wewe usiibe. Usiue na wewe usiue na wewe pia. Usiue. Mtume Paulo aliandika akisema kwamba hata atakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote nje na ndani ya kanisa. Watu wasema huyu ni mtu wa Mungu. Hata anapolisema neno linawa ndivyo navyoishi ndani ya nyumba. Kama baba ni muhuni, muhuni. Huwezi kumwambia watoto kwamba msifanye umalaya, wewe mwenyewe ni malaya. Mama ndani ya nyumba ni malaya wa kutupwa. Alafu anaambia watoto msifanye umalaya, wala kusikii. Maana wanakujua wewe ni mtembezi malaya. Wewe baba sasa kwamba watoto msitembee, wewe unakuwa wewe ni umbwa. Mwanamke ambaye anatembea hovyo ni malaya. Mwanaume anatembea hovyo ni umbwa. Wewe ni umbwa. Unawaonyaje watoto wako? Na nyumba nyingi ambazo ndani ya nyumba baba ni umbwa, mama ni kahaba, ni malaya. Watoto hawana mwongozo. Hata ukiwaambia hawakuelewi, maana ndio wanafanya wenyewe hapo. Sasa leo humu ndani ya kanisa mimi ni kiongozi, nasema kwamba msiibe, na mimi mwenyewe naiba. Msizini, nazini. Msiue, naua. Watu nani atakuelewa? Hata tukipanda hapa wengine wanacheka tu.
Nilikuwa mahali fulani kwenye makambi hivi. Akasimama mmoja hivi. Ndugu zangu, hivi na hivi na hivi. Binti alikaa kule nyuma kama naye ni mchungaji huyo. Ni mchungaji huyo. Sina naye kwenye guest kule. Alikuwa hajaoa huyo mchungaji. Nikaisikiliza ikafika. Nilikuwa bado mwenyekiti. Ilipofika tu ta nikaipata. For good. Nilikataa kufanya kazi na wafanya ushenzi wa umalaya. Nilikataa. Na 9 wachungaji 9 wote niliwapiga kalamu. Kachunge malaya wenzako huko. Siku hizi wale mpaka na mashoga yanabembelezwa. Mashoga yapo yanabembelezwa. Wana peti peti. Ni shoga kabisa, shoga. Wapo Dar es Salaam. Sisemi hewani. Mtu anatia mimba, anahamishwa, anakimbizwa upesi upesi, kwa sababu asipohamishwa na yeye atawasema kwamba na ninyi mnanishughulikia hapa, mbona ninyi mnafanya hivi? Kuna mahali kwa baraza la kanisa akasema, jamani huyu mwenzetu yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema jamani, hebu tutulie kwanza, huyo mzinzi. Wakasema wewe fulani na lile nalo niliweke wazi, wewe fulani ni viongozi na lile niliweke wazi. Wakasema jamani, hebu tutebo agenda hii, tuitebo, tutakuja kuishughulikia baadaye kidogo, tukaifanyie kazi. Haikushughulikiwa milele. Maana viongozi wana tabia hiyo. Nimepata kisa hivi karibuni, sitaki kutamka nani huyo. Wazee wakaondoka, nyondo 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 nyondo, akafika kwa kijana huyo. Tumepata taarifa, wewe utie mimba hapa. Lo. Mshiriki mmoja anakaa hapo, alichukua fimbo akawaendea wale wazee mgongoni, chwa chwa, mnafuata kwa nini? Wewe si umezaa mtoto kwa mahali fulani na yuko umri kiasi fulani, chwa, mwingine umezaa mtoto, chwa. Mwisho wa kesi. Kama uko mzizi mzizi, usiende kuona watu. Usiende. Mimi yule mshirika aliyewatandika viboko akasema tiki safi. Nafiki hawa. Kaa katika hayo mafundisho. Mzee wa kanisa, nakukaribisha kwa programu nyingine ambayo sasa itafuatia maombi. Karibu. Si mzee wa kanisa na ni huyu hapa nilikuwa naye hapa. Baada hapa kuna maombi, tunaomba alafu tutaendelea.